Africans akiwakilisha kamati tendaji, wanachama na mashabiki wa klabu yetu, anasaini mkataba huu wa ushirikiano wa ujenzi wa uwanja kati ya klabu yetu ya Yanga na GSM Tanzania Limited. Na sasa rais wa GSM Tanzania Limited Ghalib Said Mohamed naye anasaini mkataba huo kuonyesha sasa zoezi ni rasmi na linakwenda kuanza na kila kitu kimekubaliwa.
Anapiga picha wapi yule?
Tuwapigie makofi mengi sana viongozi wetu kwa tukio hili la kihistoria. Kihistoria, picha zilizobeba matumaini makubwa kwa Wanayanga. Kisogea hapa mbele kwa uzuri. Mkuu wa mkoa ni jambo la familia, analisimamia kifamilia, hakuna kinachoharibika. Yes. Na juzi niliwaambia waandishi wa habari hapa, katika zunguka yangu barani Afrika, ukiondoa ule uwanja wa taifa wa Morocco, uwanja wa pili kwa uzuri ni huu ambao mnakwenda kuushuhudia siku ya leo. Niwaombe ushers ambao mmeandaliwa kuja hapa meza kuu. Mlioandaliwa pia kuja na mkasi ule. Wananchi, mko tayari? Tuko tayari? Shangwe bado hazitoshi. Tuko tayari? Asante sana. Kwa nukta hiyo ni kuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa klabu ya Yanga, makamu wa rais kutoka TFF, bosi wetu Ghalib Said Mohamed, tusogee hapa mbele. Na nyie sasa mtatuongozea zoezi hili kukata utepe. Viongozi, na mtusaidie kutoa hii meza hapa. Steward, naomba kidogo wachache mje hapa haraka haraka kutoa hii meza. Sogeze pembeni ili kila kitu kionekane mubashara. Shikia chini. Hizi mic zisianguke. Sogezeni pembeni pale kwenye AC. Na mimi nisogee hapa mbele. Na sasa mdhamini wa klabu ya Young Africans Ghalib Said Mohamed anamkabidhi mkasi mkuu wa mkoa, na kitendo kinachofuata sasa ni kwenda kukata utepe na wanayanga waweze kuona muonekano wa uwanja. Naomba tumuhesabie mgeni rasmi kutoka 1 mpaka 3, alafu atupe godije. Subiri, twende wananchi. 1,